Nikija kwenye afya tumepunguza tozo kuhusu vileo ili kuleta ushindani. Kuna kitu kinaitwa energy. Energy ni shida, energy ni tatizo, energy inauzwa madukani na wanaokunywa ni watoto wadogo. Wanakunywa energy kwa malengo yapi? Kama wanaweza sasa hivi umri wa miaka 13 kubusti ile nguvu ije, wakifika umri wa miaka 28 watakuwa katika hali gani? Energy jamani, energy zinaharibu hawa watoto. Tutengeneze kitu mbadala, tuweke mikakati ya kupunguza haya ma-energy. Ni hatari, watoto wanaangamia. Tunategemea vijana, ndio vijana ndio wanaotutegemea sisi baada ya kuondoka, vinginevyo ni hatari. Baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja kwa 100% na watakia wabunge wenzangu kila laheri. Naamini wote tutashinda. Ninawashukuru sana wapiga kura wangu, ninawashukuru sana mkoa wangu wa Lindi, ninawashukuru wote, naamini wote tutarudi. Nawashukuru sana wanamchinga kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika kipindi cha miaka 5. Nawashukuru nyie viongozi wote wa bunge, watumishi na wasiokuwa watumishi, kwa ushirikiano mkubwa mlionipa. Mungu awabariki. Inshallah tutarudi tena bunge lijalo, sina mashaka hata kidogo, tutarudi wote humu bunge lijalo kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Asante sana mwenyekiti kwa kunipa muda huu, na wewe Mwenyezi Mungu atakurudisha.
Asante.
Asante.
Amina. Asante sana Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mwenzi wa rais wetu wa awamu ya 4 mwenza. Nilimwita Daktari Tea Medard.